Tutaangalia katika kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili mlango wa 6 kuanzia mstari wa 14. Na somo letu asubuhi ya leo ni majira ambayo tulio. Tunaangalia majira ambayo tulio, kwa sababu sisi ni watendakazi, lazima tutafute kujua na kuelewa majira ili tusije tukapotea katika majira ama misimu ambayo inatupata. Kwa mfano, tuko katika msimu wa Krismasi, msimu ambao una mambo mengi tu sana. Watu wanafurahia, wengine wanasafiri, wengine wanakuwa na masherehe. Kwa hivyo kama mtendaji kazi, tuelewe majira tulio na jinsi gani tumfanyie Mungu kazi katika majira yetu. Ukiangalia maofisi mengi katika majira ya Krismasi, unasikianga hatufungui ofisi, unasikia banki wakisema siku fulani hatuko, hivyo hivyo, kwa sababu kuna ofisi ambazo zinafungwa kwa ajili ya majira ama msimu wa Krismasi. Kuna watu utasikia tu walikuwa na shughuli zao, kwanza wamekatisha kwa sababu ya majira ya Krismasi. Sasa sisi kama watendaji kazi wa Mungu, ofisi yetu katika majira hii tunafunga ama tunaendelea? Bwana asifiwe. Tulisema sisi ni watendaji kazi, sisi ni watumishi, sisi ni watu ambao tumepewa kazi na Mungu. Sasa tujiulize katika msimu hii, hii huduma yetu, huu utendaji kazi wangu, hicho kipawa ambacho niko nacho natumikia Mungu, ninafunga ofisi zikifungwa, alafu nikuje nifungue Januari, ama ninafanya hivi. Kwa mfano, wewe ni mwimbaji kanisani na imefika wakati huu wa Krismasi, labda kama kanisa hatufungi ibada kwa sababu Krismasi pia ni ibada kati, yani ambayo inamtukuza Mungu. Lakini katika hiyo huduma yako, kwa sababu kuna watu ambao hawatakuwa pamoja nasi, watasafiri, hiyo huduma yako ukibeba kama ofisi, utafunga useme sasa mimi kuanzia leo ninaenda nyumbani, ninaenda katika shughuli za Krismasi, ninaenda katika kujifurahisha, na ufunge useme sasa kazi yangu ya kumwimbia Mungu nitarejelea Januari. Kazi yangu ya kuombea watu, kama wewe uko katika huduma ya uombezi, unafunga hiyo ofisi, unasema sasa kuanzia leo kwa hii wiki mbili hata Mungu anielewe nimefunga ofisi. Labda umeamua kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, na katika hayo maisha kuna wakati ulisema nitakuwa nikifunga siku fulani ili Mungu anisaidie na ili nijazwe na nguvu za Roho na ili niweze kutembea katika Mungu. Sasa tunajiuliza, tumefika majira ya Krismasi, hii ofisi yangu, hii huduma yangu, huu uombezi wangu, huu uimbaji wangu, ninafunga ofisi kama singine niende nikasherehekee, alafu nirudi kwa ofisi baadaye. Bwana asifiwe. Hiyo ndio jambo tutaangalia siku ya leo, tuone tutafanya nini na majira ambayo tuko. Maana wakati mwingi mchungaji ameongea habari ya wana wa Ayubu, ambao ukiangalia mahali Ayubu alianzia ama mahali mateso yake yalianzia, Biblia inasema ya kuwa siku moja wana wa Mungu wakakusanyika mbele zake na shetani pia akapenyeza. Wakati tuko na majira yetu, sana sana wakati tunafurahia, niseme tu wakati wa Krismasi ni wakati wa kufurahia. Tunafurahia nini? Ya? Kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hivyo katika kalenda ya Ukristo ni majira ya maana sana, maana ni mahali wokovu wetu ulianzia, mahali tuliletewa mkombozi, mahali Yesu alikuja akasaliwa akawa kama mwanadamu, akaishi mia kwa mia kama mwanadamu kwa ajili yetu. Sasa wakati tunafurahia, shetani naye huwa anapenyeza. Wakati tuko katika ile hali, anapenyeza huko huko. Unapata watu walikuwa wanafurahia kwa sababu ya Yesu, lakini kwa sababu walifunga ofisi. Wewe ambaye ulikuwa muombezi ulifunga ofisi ukasema, maombi siendelei tena, ni wakati wa kula bata. Sasa mambo na maombi tuachie mchungaji. Wengine wakasema, uimbaji Sasa hatuendelei tena, ni wakati wa kwenda kwa matabiko, hiyo tuachie wachungaji. Sasa wakati umefunga ofisi, shetani naye anapenyeza. Mlikuwa mnafurahia kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu, unapata tumeanza kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Nitaomba tusome hiyo Wakorintho wa pili 6 kuanzia 14 mpaka 18. Basi hiyo. Kuna mtu amefika hapo? Tusomee kwa Kiswahili. Wakorintho wa pili 6 kuanzia 14 uende mpaka 18.
Tasoma Wakorintho wa pili mstari wa mlango wa 6 kuanzia mstari wa 14 mpaka 18. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi na hekalu la Mungu aliye hai, kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike.
Amina, asante sana kwa usomaji mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumesomewa vizuri jinsi ya kuenenda katika majira haya, kwa sababu majira ya Christmas ama majira ya sherehe sherehe ambayo tumeingia yana ile tabia ya kuwa tunafurahia kwa sababu ya mtoto Yesu ambaye alizaliwa kuleta haki na utakatifu duniani, lakini shetani anapenyeza na anatugeuza ya kuwa pamoja na kufurahia tunakuwa tunatenda mambo ambayo hayampendezi Mungu. Siku moja nilisikia mwaka fulani wakitoa walikuwa wamefanya research, utafiti, wakaangalia kwa mwaka idadi ya watoto ambao huzaliwa, na wakaangalia kila mwezi watoto wachanga ambao wanazaliwa. Hiyo ni ripoti ambayo inatoka kwa maternity. Wakasema mwezi ambao watoto huzaliwa sana ni kati ya mwezi wa 9 na mwezi wa 10. Na wakaangalia wazazi ambao wanazaa, ikasemekana sana sana ni hao watu wadogo wengi ambao hata hawajaolewa ndio wanapatikana huo mwezi wa 9 na mwezi wa 10 ndio wanazaa. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa Krismasi, kuanzia Krismasi mpaka mwezi wa 9 ndio mtoto amekaa tumboni miaka 9. Hiyo inaachilia ya kuwa wakati watu walienda kufurahia Krismasi, wengine ambao hawajawahi onana kimwili au wasichana mabinti wadogo, kwa sababu ya ile raha ya Krismasi, huo ndio wakati walienda wakajichafua. Hiyo ndio wakati walienda wakalala na wanaume. Huo ndio wakati wa kujiachilia, wakati wa kujisahau. Kwa sababu hii moja, tunafurahia Krismasi. Krismasi ni Yesu aliyezaliwa akaja duniani. Lakini sisi kama watendaji kazi lazima tujue sisi hatufungi ofisi. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako usifunge ofisi. Mwambie kwa sauti nisikie, usifunge ofisi. Kama wewe ni muombezi, usifunge hiyo ofisi. Kama wewe ni mwimbaji, huenda usije kuimba kanisani, lakini maintain ile hali ya kuwa unampenda Mungu, unaendelea kumwimbia huko. Kama wewe una shughuli na Mungu, umeamua nitajitakasa, usifunge hiyo ofisi. Huu ndio wakati mzuri wa kujitakasa. Kulingana na hivyo tumesomewa kutoka hayo maandiki ya kuwa tusifunge ofisi zetu tukasema sasa tunaenda katika msimu huu ndio utapata tunarudi katika tamaduni zetu. Na tamaduni sio mbaya, zinatusaidia kuishi kama wanadamu. Si Yesu alisema ya kuwa tuko ulimwenguni, lakini sisi sio wa hapa. Kwa hivyo kuna sehemu ya sisi kuwa ulimwenguni, na ndio unapata tumezaliwa, Kwa kimwili nitakwambia niko na kaka, niko na dada zangu, tumezaliwa na wao, kwa sababu tuko ulimwenguni. Lakini pia zile tamaduni ambazo tunarejelea msimu wa Krismasi, tunapima kwa neno la Mungu. Yesu siku moja katika kitabu cha Mathayo 15 akawa anawaongelesha au Mafarisayo, anawaambia ya kuwa nyinyi mnatumia mapokezi yenu kinyume na neno la Mungu. Ni kumaanisha kuna tamaduni ambazo tumepokea kutoka kwa wazazi wetu, ambazo tumepokea kama jamii yetu, ambazo ni kinyume na neno la Mungu. Sasa msimu wa Krismasi ndio huwa tunarudi wote nyumbani, sijui tumwage damu, sijui tuite mganga aje atuchanje, sijui tufanye hili na hili. Sasa Yesu akawaambia yale mapokezi yenu ambayo mmepokea yanaendana kinyume na neno la Mungu hayafai. Bwana asifiwe. Tunafaa hata kama tunarudi pamoja kama jamii, tupime jambo ambalo tunalifanya kama linalingana na mapenzi ya Mungu. Wakati tumeenda nyumbani katika zile sherehe, tumekaa chini kama wadugu, tumeanza kuchinja na kumwaga damu. Jiulize wewe, kama kabisa kabisa hujafunga ofisi, nafaa kufanya nini? Kwa sababu hatufai. Tumeambiwa katika hayo maandishi ya kuwa msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isiyofaa sawa, isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Wakati tunaenda kusherehekea, labda mmepatana kama wa chama fulani, wewe ujue ya kuwa unawakilisha nuru. Na wakati unafika mahali unaona watu hawaenendi katika nuru kwa jina ya kusherehekea, sasa Biblia inakwambia usifungwe nira moja na wao. Kwa hivyo kuna wakati wa kujitenga. Hata kama tutaenda tukae chini kama wadugu, kama tutaenda tukae chini kama ukoo fulani, bado kuna sehemu ya kujitenga, kuna sehemu ya kuwakilisha ofisi yako, kuna sehemu ya kutangazia watu ya kuwa jameni wapendwa, Yesu alikufa msalabani, hili na hili alituondolea, hatufai kuenenda katika njia hii na hii. Hata kama mmeshikana marafiki vijana, mnaenda kusherehekea, mnaenda kukula bata, kuna mambo uangalie useme hapa sipitangi, kuna masaa sifai kuwa nje, kuna pembe sifai kuingia, kwa sababu sijafunga ofisi, bado namwakilisha Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tunaenda kusherehekea, tusisahau ya kuwa sisi tumejitenga. Usisahau ya kuwa haki na uasi haziendi enda pamoja. Usikubali ile hukumu inaangukia watu ikuangukie, ati tulikuwa katika Krismasi, ikafika wakati sijui wa kuchanjwa, ikafika wakati sijui wa kutoa sadaka, mnamwaga damu. Hicho kitu mnachokifanya, jiulize, neno la Mungu linasema nini? Kwa sababu damu ya Yesu ilimwagika. Itakuwa vizuri ukiwatangazia hawa watu kuhusu damu iliyomwagika msalabani, iliyotuondolea dhambi, badala ya kwenda kutoa kafara, badala ya kwenda kujitakaza, ama badala ya kwenda kujitafutia ulinzi kwa damu ambayo haitasaidia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo msimu wa Krismasi, watendaji kazi tuwe waangalifu sana, tusifunge ofisi zetu. Kama umeamua kumwishia Mungu, huu sio wakati wa kuweka Yesu kando. Kama kabisa kabisa ni Yesu tunafurahia, huu ndio wakati wa kumletea Yesu zawadi. Ukiangalia katika kitabu cha Mathayo mlango wa 2, utaona vile wachungaji walienda kumuona Yesu, wale wasoma nyota walienda kumpelekea Yesu zawadi kwa sababu ni mfalme amezaliwa. Nasi kama watendaji kazi, huu ni msimu wa kupelekea Yesu zawadi. Bwana asifiwe. Tafuta zawadi nzuri. Sikwambii uende uchukue kitenge umpelekee Yesu, lakini zawadi nzuri unaweza mpatia Yesu. Unaweza tafuta mtu ambaye ako na uhitaji ukambariki. Unaweza tafuta mtu ambaye amelemewa katika dhambi ukamtangazia ya kuwa Yesu alikuja duniani, alizaliwa ili akuweke huru, ukamtangazia Injili akaokolewa. Hii itakuwa ni zawadi ambayo inafaa kwa Mwokozi Yesu. Unaweza enda kwa wenzako ambao wanabishana na Injili.
Wanadamu, unasahau si mwanadamu alikufa msalabani. Unatafuta zawadi ati sijui ufurahishe watoto wako, na nguo zikikosekana unapata mama hana amani. Juzi nilienda mjini nikashangaa vile watu wamepangana kwa maduka, bei hata hawajali bei ya nguo, bora nguo yenye anataka ipatikane, sasa atalipa baadaye. Kwa nini? Kwa sababu ni zawadi ya Krismasi. Lakini huyu mtoto ambaye anakusumbua, ni yeye alizaliwa? Si yeye, ni Yesu alizaliwa. Sasa wacha stress ati sijawabaia nguo, sio wao walizaliwa. Wacha stress ati sijawachinjia, si wao walizaliwa. Aliyezaliwa ni Mwokozi Yesu. Kwa hivyo kitu kizuri unaweza fanya, mfanyie Yesu kwa njia ya kujitenga na uovu, kwa njia ya kutangaza Injili, kwa njia ya kuangalia maskini. Unaweza amua hiyo siku naenda hospitali kuwekelea wagonjwa mikono. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amezaliwa na alileta uponyaji. Kwa hivyo badala ya kuwa tunashindana hapa, umepika nini, umekosa nini, umevaa nini, unaweza amua hiyo siku naenda hospitalini nikawatangazie wagonjwa ya kuwa Yesu anaponya. Unaweza amua hiyo siku naenda kwa hizo sehemu, kama ni kule kwetu kuna mahali tunaitanga beach, ama mahali kama sehemu kama wanaita Uhuru Park, unapata watu wameenda kufurahia huko. Wengine kama hapa mjini naona kuna mahali watu wanaendanga tu wanakaa kwa raha zao, na sana sana utapata wamekaa wawili wawili, na ukichunguza sasa hawa wawili wawili kuna kitu wanaficha, kwa hivyo kuna maisha fulani wanaficha, Si ndio Neema? Mnashikana wawili ambao hamjaidhinishwa kuishi pamoja, sasa mnaenda kule. Sasa kitu unaweza fanya, unaweza amua hawa nitaenda kuwahubiria Injili. Enda uwahubirie Injili, hiyo itakuwa ni zawadi nzuri. Kwa nini? Kwa sababu hatujafunga ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo moja ambalo tunafanya ni kuwa tunajitenga na uovu. Jambo lingine ni kuwa tunampatia Yesu zawadi. Mimi naomba Mungu hii Krismasi ikiisha nikuwe na ushuhuda ya kuwa nilienda nikashuhudia mtu ama nilienda nikaambia mtu kuhusu Yesu. Hiyo itakuwa ni zawadi ambayo inakubalika mbele za Mungu na ni zawadi ambayo haina aibu. Mstari wa 15 anasema, tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Bwana asifiwe. Usikubali kuingia katika mapatano ya uovu kwa ajili ya Krismasi. Kama mnaenda kama jamii ama mnaenda kama ukoo fulani, ni vizuri, tunajuana, ni vizuri, lakini ikifika mahali ambako unaona hii sijaiona kwa Biblia, hii ni kinyume na wokovu, simama imara, kwa sababu ameuliza pana mapatano gani? Usikubali kuingia kwa mapatano ambayo sio ya kiungu. Usikubali kuingia kwa mapatano ambayo yanamuinua shetani. Usikubali mshikane na wenzako mseme sasa hiyo ndio ile siku tunajiachilianga, mnaenda kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Usikubali kuwa katika mapatano ya kupatanishwa na watu ambao wanaabudu sanamu. Usikubali kupatanishwa na wale ambao hawana heshima kwa ajili ya Mungu. Mstari wa 17 ili nimalizie, anasema hivi: kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Bwana asifiwe. Kumbe kuna wakati wa kutoka kati yao. Kuna wakati tutakaa chini kama jamii, tutakaa chini kama ukoo fulani, tuwe kama familia ya fulani, tule pamoja, tujuliane hali, lakini kuna mambo ambayo wataanza kufanya, nijitoe kati yao. Bwana asifiwe. Nijitoe kati yao, kwa sababu amesema tutoke kati yao, tutengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Usikubali kudanganywa ati hii tunafanya itulinde mwaka mzima. Kuna watu wanaenda mpaka makaburini, ati ni msimu wa Krismasi, sijui wanapeleka zawadi zao kwa mababu waliolala, kwa mtu fulani, hata kama alikuwa baba wa familia yetu, tulimwenzi sana, tulimheshimu sana, lakini sasa alishalala, yuko kaburini, hayuko pamoja nasi, hatuna uhusiano na yeye. Usikubali kwenda kufanyiwa matambiko ati mpeleke Sijui nini kwa kaburi ya baba ndio tuende mwaka mzima tena turudi tena. Hapana, anasema mtoke kati yao. Ikifika ni hicho kiwango, kumbuka haujafunga ofisi. Wewe bado ni mtumishi wa Mungu. Wewe bado ni yule anaakilisha Mungu hapa duniani. Wewe bado ni yule anasimama kuombea ile jamii, kuombea ile familia ili wapate kibali kwa Mungu. Sasa kama utaenda kufanya matambiko, hao watu wataombewa na nani? Anasema mtoke kati yao, msiguze kitu kilicho kichafu. Usikubali kwenda kufanya hayo matambiko. Usikubali kwenda kuzawadi hao waliolala, wacha walale. Na mstari wa mwisho anasema hivi, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ya Krismasi yanalipuka. Asante. Sasa anasema ya kuwa nitakuwa baba kwenu. Anakuwa baba lini? Wakati nimejitenga, nimeona hapa sitavuka, nimeona wanachokifanya mimi siingii. Mungu ndiye anasema wakati umejitenga anakuwa baba kwetu, nasi tunakuwa wanawe. Na wakati umekuwa mwana kwa Mungu na yeye amekuwa baba kwako, anaishi ndani yako, kuokoa wale wengine ni rahisi. Lakini ukishajichanganya nyote pamoja mnaangamia kama jamii. Ila Mungu alikupatia ofisi ya utendaji kazi ili uweze kuwakilisha ile jamii na kuiombea ile jamii. Si kuna mahali anasema niliangalia kati yao nione nani ambaye angesimama kwenye pengo ili nisiwaangamize. Dada yangu, ndugu yangu, umechaguliwa na Mungu uweze kusaidia ile jamii isiangamie. Sasa ukijichanganya na wao, ni siku gani watakuja kuokolewa? Ni siku gani watatenganishwa na miungu? Ni siku gani watatenganishwa na laana za ile jamii? Na wewe ambaye ulichaguliwa umejichanganya na wao. Kwa hivyo ni wakati wetu wa kukaa pamoja na Mungu na Mungu akae pamoja nasi. Amesema anatufanya kuwa wanawe wa kiume na wanawe wa kike. Kwa hivyo msimu wa Krismasi, angalia ofisi yako. Ihurumie hiyo jamii ambayo inaangamia kwa sababu ya kukosa Mungu. Ihurumie hiyo familia yenu ambayo imekaliwa na laana kwa sababu ya kukosa Mungu. Uamue ya kuwa pamoja na kuwa tumeunganishwa pamoja kwa ajili ya damu, tumezaliwa pamoja. Sema msimu huu wa Krismasi mimi ninajitenga ili Mungu awe pamoja nami, nami niweze kuwaokoa wenzangu, niweze kuwaokoa ndugu zangu. Amua ya kuwa kama mtaenda kwa hiyo mikutano na hivyo vikao, sio mbaya. Nimesema si baya kwa sababu tumezaliwa pamoja na wao. Lakini amua msimu huu wa Krismasi, zawadi ambayo unampatia Yesu, utaenda kuwatangazia hawa habari ya wokovu. Utaenda kusimama na kuambia jameni, Yesu alikufa kwa ajili yetu. Sisi kama jamii tunafaa tumgeukie Mungu, tunafaa tumpatie Yesu nafasi. Sasa amesema utakapokuwa na ule ukakamavu, atakuwa Mungu kwako, na Mungu akiwa Mungu kwako, wale wengine wote wataweza kufutwa na wokovu. Lakini tukiwaogopa, tunafunga ofisi zetu, tunajichanganya na wao, hakuna wakati ile jamii itakuja kuokolewa, na hakuna wakati watampenda huyo Yesu, kwa sababu mwaka mzima unawatangazia Yesu, Yesu, Yesu. Ikifika wakati wa msimu huu, mnaenda mnakula pamoja, mnaingia kwa matambiko pamoja, mnaingia kwa mambo pamoja, hawaoni tofauti. Lakini kama ungesimama kando, ungewasaidia kuokoka na wangeona tofauti ya kumtumikia Mungu na wakubali kujisalimisha kama jamii kwa Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo majira tulio ya Krismasi, nitamalizia hapo niseme ya kuwa sio majira ya kujichanganya, sio majira ya kufunga ofisi, sio majira ya kutafuta mambo ya ulimwengu, lakini ni majira ya kumpendeza Mungu. Kama hauna mambo mengi, tafutia Yesu zawadi ambayo ni zawadi inampendeza, ambayo ni zawadi inaweza nakiliwa mbinguni ya kuwa siku fulani dada fulani alienda akahubiri Injili, alileta nafsi kwa Yesu, alimfanyia Mungu haya na haya. Hata sio vibaya, na inaweza kuwa kwa mankuli unasikia siwezi kosa mlo, lakini si vibaya pia ukakosa mlo ukasema leo Krismasi hii ninafunga na kuomba kwa ajili ya jambo hili na hili. Bwana asifiwe. Sio vibaya.
Kwa sababu hiyo ndio kitu Yesu alikuja kufanya duniani. Kwa hivyo kitu ambayo tunaangalia ni tuangalie Yesu aliyezaliwa, kwa nini akazaliwa, ni nini inampendeza, ni nini inamridhisha, tutafute tuyafanye hayo mambo. Na tukifanya hivyo Krismasi yetu itakuwa nzuri. Tukifanya hivyo hatutakuja hapa kutubu. Kuna wakati watu wanatoka kwa hizo sherehe, ukiingia kwa ibada unaona tu watu ambao mioyo yao inatubu kwa sababu wamejichanganya, walifunga ofisi, wamejichanganya, wamefanyiwa mambo, wanalia, wanatubu, wanajuta, walitumia hela zao lakini pia hawakusaidika, wanarudi kutubu. Kwa hivyo mambo ambayo Mungu angekufanyia msimu huu unapata yalimezwa na mambo ambayo wewe mwenyewe ulienda ukafanya. Tujichunge wapendwa, tusirudi hapa kulia ya kuwa oh Mungu tusamehe, oh Mungu hatukujua. Kuna dhambi zingine hata Mungu hasamehi kwa sababu anaona ulifanya tu kwa ulijiachilia, ulifanya kwa makusudi. Asanti, ulifanya kwa makusudi, kwa hivyo unakosa msamaha. Bwana asifiwe. Mimi nitaachia hapo, sijui kama kuna mtu ako na swali. Basi Bwana awabariki.